Tukio lingine, mtoto mmoja wa kike mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Misugusugu Kibaha anadaiwa kubakwa na kuuawa kwa kunyongwa na jirani yao aliyefahamika kwa jina maarufu la Ngosha, tukio lililotokea katika kata ya Misugusugu wilaya ya Kibaha mkoani Pwani.
Nyayo zilionekana za kuingia, za kutoka hazikuonekana. Kwa hiyo watu walijigawa, wengine wakawa na mashaka na nyumba hiyo, na pale palionekana matone ya damu. Basi waliamua kumwita mjumbe wa pale na kufungua ile nyumba, kwa sababu haikuwa na komeo, ilikuwa imeegeshwa tu. Walipoingia na kufanya kuiondoa masalufeti na nguo, basi wakaona mwili wa marehemu alikuwa tayari ameshakufa kabisa.
Ya jioni mama mtu akanifuata akaniambia, mwanao amesharudi shule. Nikamwambia ndio amesharudi shule. Akamwambia lakini mwenzake mbona mpaka sasa hajarudi? Unaona? Sasa baada ya kumfuata mwenzake na kumuuliza, ndipo akasema kwamba wakati wanaelekea shuleni kuna njia moja, walipofika hapo ndo kuna huyo mtu anaitwa Ngosha akamuita kwamba bwana njoo uje shukani, uje kuchukua mimba. Sasa yule wakati anamwambia mwenzake amsubiri, yule mwanangu mimi akaondoka.
Kwa mujibu wa baba mzazi wa marehemu akiwa nyumbani kwake Kwembe manispaa ya Ubungo mkoani Dar es Salaam ulipo msiba, amesema taarifa ya polisi imethibitisha kuwa mtoto wake ambaye alikuwa akiishi na mama yake mzazi Kibaha aliuawa kwa kunyongwa, na hivyo ameomba jeshi la polisi kuhakikisha muhusika anakamatwa na sheria inachukua mkondo wake.
Mapolisi wao walisema kwamba huyu mtu amebakwa na katika shingo yake alizungushiwa kamba nyingi kwa ajili ya kunyongwa. Kamba hizo zilikuwa ni zimetengenezwa kwa kamba za aina ya neti. Basi akawa amenyongwa kwa staili hiyo. Kamba imezunguka zaidi ya mara 5, ilizunguka mara 6. Kwa hiyo sasa hivi marehemu tumekuja naye hapa.
Yaani kwa kweli tukio kama hilo, kwa sababu ni tukio la kushangaza na la kusia, ni kwamba tu serikali ichukue mkondo wake na pia kuangalia kwamba watoto wanakuwa na usalama kwa njia gani.
Kwa tukio kama hili, mimi naamini kwamba tumeshajua kwamba kilichotokea ni kwamba marehemu aliuawa. Sasa mimi niombe jeshi la polisi, lakini pia na sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama pia tutajaribu kushirikiana tuhakikishe kwamba tutamsaka huyo alifanya hili tukio.
ITV inaendelea kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo kuhusu tukio hilo, ambaye alipotafuta kwa njia ya simu iliita bila kupokelewa.